Naamini ulishasikia kwamba kuna baadhi ya viongozi huwa wanakwenda kwa waganga wa jadi pindipo inapofika kipindi cha uchaguzi. Hili jambo si geni kwako, nitakujuza tu utanielewa vizuri. Tuliona hapa juzi kati Rais Samia alikuwa kwenye maadhimisho ya sherehe za Bulabo. Bulabo ni sherehe za kuenzi mila na desturi kwa utamaduni wa asili. Na mgeni rasmi ndo nikwambia alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Kuna jumbe hapa zinazopita, hebu zitazame. Hizi ni jumbe ambazo nzito. Kama hii inasema kwamba niliarifiwa wale waliosafiri kwenye treni, yani viongozi wale wa watemi wameitwa kwa kazi maalum, yani iko hivi, ili uwe kiongozi wa kitemi kijijini inaaminika kuwa inatakiwa uwe mshirikina kuwazidi wengine. Mara nyingi ni wazee wenye uwezo wa kutuliza kijiji na kuongea, wanasikilizwa sana. Inaelezwa wafanye njia wanazotumia ili simalizie. By the way, hiki ni kitu tu ambacho kimeandikwa na watu na hiki ni mtu amekituma. Kwa hiyo kama unavyosikia, wazee kwenye kijiji wana uwezo wa kutuliza kijiji. Sasa waliitwa kwenye hayo maswala. Tuliona rais kaenda pale kasimikwa nini na nini na nini, maombi kwa sana. Sasa wanasema aliitwa pale kusimikwa lakini kuombewa ili atulize nini. Sasa kama wazee wanatuliza na kijiji, wanamuombea ili rais atulize nini. Sasa nimekuwekea hii video hapa ya Rais Samia Suluhu Hassan, umsikilize tena na tena ili uweze kuelewa mada yangu inahusu nini. Je, wewe ulikuwa uamini katika masuala kama hayo? Guys, watu wanaamini vizuri tu.
Ombi langu hasa kwa ndugu zetu viongozi wa kimila, waganga wale wa kienyeji, ombi langu kipindi hiki wanaomba kupata nafasi mbalimbali watawatembelea, na wanapowatembelea niombe sana tusifanye ramli chonganishi, kwa sababu hizo ndizo zinazovunja amani kwenye uchaguzi. Kama anakuja na fungu, we kula fungu, umemuona atashinda mwambie utashinda, umemuona hatashinda mwambie baba we nenda tu, mambo mazuri, kula pesa yako nenda kalale. Lakini tusifanye ramli chonganishi kwamba naona kama utashinda lakini kuna katibu wako huyu wa mkoa kama hakupendipendi hivi, kama a. Tuende tufanye mambo kwa murua ili watu wote waende vizuri, tumalize uchaguzi vizuri.